Ni neno dogo sana, yaani ni fupi, ni fupi sana, lakini pamoja na kwamba ni neno fupi sana, ni neno la muhimu sana. Lakini pamoja na kwamba hilo neno ni la muhimu sana, pengine ni wachache ambao wanalitumia kweli hasa, yaani kushukuru. Na ukweli huo tunauona kwenye maandiko matakatifu kutoka kwenye Injili tutakayosoma leo kwamba waliponywa wakoma 10, lakini ni mmoja tu aliyerudi kutoa shukrani. Sasa hilo ni fundisho kwetu sote, yani ile inawakilisha hata hali ya kawaida ya sasa hivi, watu walio wengi hawatoi shukrani. Yaani ni moja ya tisa ya watu wanaotoa shukrani, maanake ni ile ile iliyoko kwenye Injili, ndivyo ilivyo hata sasa hivi. Kwa hiyo ni neno la kumshukuru Mungu kwamba ninyi mmekumbuka kwamba kumshukuru Mungu ni jambo la muhimu, na ndio maana mmeweka nia hii siku ya leo, na ndio maana tuko kwenye misa hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu, wafadhili na wote waliowasaidia mpaka mkamaliza hiyo kozi yenu salama. Basi tukiwa na moyo huo wa shukrani, tufanye ibada yetu ya misa hii kwa kuanza kufanya toba.